Wanatupambania. Nyinyi ni viongozi, yaani msisikilize maneno. Kuna maneno yanayotoka mtandao nasema hao walioko nje waje huko. Tunataka uongozi utakao tu direct kwamba piteni hapa, fanyeni hiki, fanyeni hili. Na tunashukuru tayari tumeshatoa taarifa sehemu nyingi. Taarifa zimefika Ikulu, zimefika si wapi, zimefika wapi, mpaka kwenye vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutoka.
Alafu nani mchungaji,
Naam kaka.
kuna taarifa ambayo ndio maana unaona na Abili amekawia kidogo.
Ndio kaka.
Kuna wageni wamemtembelea leo wa kutoka mahakama ya kimataifa ambao alikuwa akifanya nao kazi before.
Oh,
Katika maongezi yao wamejaribu kugusia hii ya kuhusu kesi ya mama huko ya uuaji wa Tanzania. Kesi imekaa vizuri sana, wala saa yoyote itapelekwa ya mama kukamatwa. Alafu wameongea na Asha Migiro, wamempigia simu Rose Asha Migiro au wazungu ambao wameenda kumtembelea Abili, wamempigia Asha Rose Migiro simu wakimwambia kuhusu mauaji na yeye kakiri.
Ndio.
Alafu wakamwambia hawa vijana nasikia wanataka tena kuandamana tarehe 9, mmejipangaje huko? Kwa sababu barua Abili si ameshaipeleka Ikulu, kapeleka idara zote.
Ikulu.
Sasa Rose Migiro amewajibu bana, kwa kweli safari hii watakuwa makini na watalifanyia kazi, hakuna mtu atakayeuawa. Wamemwambia kwa kauli ya Migiro hiyo. Na kauli ya Migiro kwa maana imefika kwa mama. Ndio maana kumeanzishwa kampeni, imeanzishwa kampeni leo, nadhani mkienda kwenye peji ya Maria Sarungi.
Tamam.
Yaani sisi Gen Z tumewataiti. Mnaenda kwenye peji ya Maria Sarungi mtakuta UVCCM nao wameandaa maandamano kwa ajili ya wanajua kwamba sasa hivi si hawapeleki mkongoto, kwa hiyo wameamua kutengeneza mazingira. Na maandamano ya UVCCM mabango yameshajulikana yataandikwaje. Mabango yataandikwa FREE Tundu Lissu, mengine yataandikwa utekaji sasa basi, alafu mama atajitokeza. Yaani CCM kama sinema ya Kihindi, alafu mama atajitokeza. Ataanza kusema okay, nimewasikia vijana, kwa sababu wale si wataandamana mpaka Ikulu. Alafu mama atatokeza, basi nimewasikiliza wanangu, tutafanya hivyo mnavyotaka. Alafu Lissu ataachiwa. Umeona picha la Kihindi kama vile nani aliangaliaga sinema za Kihindi? Unasikia tu tintin, unajua Amitabh Bachchan anaimba. Tintin, Amitabh Bachchan anaimba. Anaanza sasa. Lete lete antasiko este este. Alafu unasikia tintin, Amitabh Bachchan anaenda kupigana. Yaani tulikuwa tunajua tukienda kwenye maoli ya sinema. Ndio hivyo CCM. Ndio CCM sasa wamejipanga.
Sasa
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Piga hapo hapo kwenye mshono, tumeshawabana. Kwa hiyo saizi hamna mtu atakayepigwa, hamna kitu kitakachofanyika. Yaani na wenyewe wameamua kutengeneza maandamano ya tarehe ile ile yetu, lakini wanataka kuyatengeneza ya aina mbili, ya fujo, kuvuruga yale yetu, yale yao yaonekane ndio waandamanaji wa kweli, afu mama atajitokeza kupoza pale. Sisi tusikubali. Sisi tukienda kama tutakuwa tumeenda airport tunalala pale. Sasa CCM wakiamua kurudi nyumbani warudi.
Sisi ajenda yetu
Malizia dakika yako 1.5 mchungaji.
sisi, amina amina, asante sana. Sisi ajenda yetu si kwa ajili ya Tundu Lissu. Sisi ajenda yetu ni kumtoa mama madarakani. Kwa hiyo wao waende kwamba maridhiano, Tundu Lissu atoke. Sisi hatutatoka barabarani mpaka mama atoke, mpaka mama atoke, mpaka mama atoke. Yaani nataka niwaambie tujiandae kisaikolojia, tujiandae kimwili, tujiandae kiroho kwamba haya ni mapambano. Tunakwenda kwenye mapambano, tunakwenda kuhakikisha kwamba dunia tunaandika historia ya Tanzania, tunaandika historia ya Tanzania. Na mimi nataka niwaambie wapo wengi wanaotuunga mkono ambao hawawezi kusema huko kwenye vyama, huko huko vyama vya walimu, si vyama vya wafanyakazi, si wa nini, vyama vya wafanyakazi wa nini, wako wengi sana. Hii ya kupotelewa na watoto 300 ambao wanataka kuanza mtihani kesho hawaonekani, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo ni wazazi wangapi ambao wamepotelewa na watoto? Watu 300 wakiingia barabarani kudai watoto wao.
Nataka niwaambie haya ni maandamano ambayo hayajawahi kutokea Afrika, yanakwenda kutokea Tanzania, yanakwenda kutokea Tanzania. Na tutaandika historia East Africa, tutaandika historia, tutaandika historia. Wametudharau sana, wametuonea sana, wametuibia sana, wametutesa sana, wametudhalilisha sana. Sasa ni wakati wa kusema basi. Na mimi nataka niwaambie, baada ya hapo katiba itakayotengenezwa lazima iandikwe jinsi ambavyo wananchi tunataka. Wananchi tunataka, sio wabunge walioko kule, sio wabunge walioko kule, sisi wananchi, sisi wananchi, sisi wananchi. Kwa hiyo tukae tayari watumishi, tuwe tayari, tuwe tayari. Mimi ni muhanga wa watu ambao wameteseka na hii serikali. Nimeteswa, niliwaambia nimefungwa, nikakaa karibu miezi miwili gerezani. Unazungushwa tu, upelekwi mahakamani, unapelekwa huku, unapelekwa huku, umefungwa pingu, unapelekwa huku. Kwa hiyo ili kuondoa huu udhalimu, kuondoa hiki kiburi, kuondoa hii dharau, lazima tuwashughulikie. Na sisi ndo wenye nchi. Nchi ni ya kwetu sote. Rasilimali za Tanzania ni za kwetu wote. Tusiambiwe yale maneno kwamba serikali, kwani serikali inataka ikuletee chakula nyumbani. Hayo ni maneno ya wajinga, hayo ni maneno ya kuwafanya watu warudi nyuma. Serikali ina nafasi kubwa. Mbona Ulaya kuna ajira? Mbona Ulaya hawalalamiki ajira kama tulizo nazo sisi Afrika? Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo walioweka kule. Sisi tunataka tuwe nchi ya kwanza Tanzania itakayotengeneza mfumo ambao utawasaidia graduate wanao graduate kutoka kwenye vyuo kuanzia certificate mpaka PhD wapate ajira wanazostahili, sio kupeana darasa la saba na kuwa mbunge, darasa hujasoma huna hata kuongea uwezi, unapewa ukuu wa mkoa, sio nini na nini, yani kwa sababu tu kwamba wewe upo kwenye mfumo wao. Tukataa hicho kitu. Kwa tuandike mabango, anza kuandika mabango, anza kuandika mabango. Mimi na mabango yangu tayari. Tutatoka na ndugu zangu, tutatoka na marafiki, tutatoka. Sambaza ujumbe uwezavyo, sambaza ujumbe uwezavyo, sambazia watu, andikia watu, wafate inbox watu waliopo kwenye Instagram ya kwako. Mimi na Instagram ina watu karibu 3,000. Unaenda inbox naambia lazima jiandae kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya kutoka tarehe 9 mwezi wa 12. Nenda inbox kwenye WhatsApp, wanaweza wakakufuatilia, wakafuatilia namba yako kama ilivyosema Abiri kwamba hizi mitandao yetu ya mitandao yetu ya Tigo, Airtel, Vodacom, Halotel wanatumika sana kuwauza watu, kuwauza watu. Lakini ukienda kwenye inbox za WhatsApp, Instagram, Facebook, huko zinawafikia watu. Tumeni ujumbe huko, wasambazie watu audios, si nini message, design message yako nzuri. Angalia marafiki wote, nenda kwenye ile message, tuma. Huwezi kukosa watu 20 30 watakaounga mkono hiki kitu. Waambie nchi ni ya kwetu, tunakwenda kufanya ukombozi wa kwetu. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Na mimi nataka niwaambie Mungu yuko pamoja na sisi. Alisema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60, ile sura ya 41 na mstari wa 10, anasema ya kwamba msiogope wala msifadhaike, maana mimi ni Mungu wenu. Maana mimi ni Mungu wenu. Anasema nitawasaidia, nitawatia nguvu na nitawashika mkono wangu wa kuume nikiwaambia msiogope. Na mimi nataka nikwambie hili neno, usiogope mama, usiogope baba, usiogope dada. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Tusimame pamoja, tuwe na lugha moja, kusiwe na mafarakano, kusiwe na magomvi, kusiwe na shida yoyote. Vita hii Mungu amekwisha tushindia. Vita hii Mungu amekwisha kupigana yeye mwenyewe. Sisi tunakwenda kuinua bendera ya ushindi na kuitangaza Tanganyika kuwa huru kuanzia tarehe 9 mwezi wa 12. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana mchungaji. Asante sana mchungaji, umeupiga mwingi sana, asante sana.
Okay, basi mchungaji utakushusha hapo usikilize, aingie mwingine wakati tunamsubiri Abel. Alikuwa na wageni leo, ulikuwa na ugeni mkubwa, kwa hiyo atakuja na mambo mengi na atakapofika kwa kweli tumsapoti kwa hizo like na nini ili wasimshushe, maana ili atupe nondo nyingi, kwa sababu alikuwa na wageni, alitaka kupanda ile mchana, lakini akaniambia na wageni, na wageni wenyewe wamechukua muda mwingi pale kwake. Kwa hiyo ila ameniambia wamekaribia kuondoka, kwa hiyo muda wote atapanda sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea na nondo za maandamano, nondo za kuhusu hawa ndugu zetu wanaozidi kuonekana kwenye mamochwari. Karibu Tiamo.
Habari za usiku.
Nzuri tu, karibu.
Asante. Hongereni sana, sisi ni washindi. Mimi nilikuwa nina ushauri kidogo. Hizi live zinaendelea, siku zimebaki chache, tarehe 9 sio mbali. Naomba tuweke utaratibu kwamba tuweke challenge. Kila mtu anayepanga panda kuongea tunamuuliza umeshaandaa bango, ili isifike siku ya siku tujikute wengine hatujaandaa mabango. Yaani kila anayepanda hapo unaambia hey, ushaandaa bango. Yaani tuhimizane. Haya, kwa wale watumishi, umeenda kazini, waelezee wenzako kuhusu haya maandamano ya amani. Waelezee, wape elimu. Kuna watu hawana taarifa wa makazini, wengi wao wanahisi issue ilishaisha tarehe 29. Haijaisha. Inatakiwa tumalize kazi tulioianzisha. Kwa hiyo tupeane elimu kwamba maandamano haya ni ya amani. Waambie wenzako, na kila tukipanda kwenye challenge tuulizane, tayari umeshaandaa bango? Tupeane elimu. Ni hayo tu kwa leo.
Okay, asante sana Tiamo, asante sana. Karibu sana. Pande mwingine hapo nondo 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 za kufa mtu. Brian, karibu. Karibu Brian. Brian anaona hayupo. Karibu tena nani? Fenbull, karibu. Okay jamaa, wakati tunamsubiri Abil, mnaweza mkaomba, bonyezeni request mnaotaka kuongea. Ombeni nani? Ombeni, bonyeza hapo nani? Maswa bonyeza, bonyezeni hapo ambao mnataka kupanda. Bonyezeni request.
Mkono chuma niko hapa, mkono chuma niko hapa kidogo, mkono chuma niko hapa kidogo, lakini naomba mpe mtu mwingine kidogo.
Okay. Okay. Sikuoni nani? Maswa unasema si nani, sijakuona. Tukukute, sijakuona hapo. Bonyeza request. Auntie G, nimekuona upo. Bonyeza request. C6. Karibuni.
Nashukuru sana kaka Sama, nashukuru sana. Nilikuwa nataka nikae hapa chini nisikilize.
Ah, okay. Kwa hiyo nikushushe. Okay, kama nataka kukaa chini. Moonlight, karibu Moonlight. C6 bado hajakaa vizuri, akikaa vizuri tutamuita. Moonlight karibu.
Ya, asante na naomba nisiwe kero, lakini huyo mtu aliyesema mimi eti nishai kupanda sijui kumtukana Habil, naomba tu Mungu amsamehe. Nimeteseka na hii nchi miaka yangu yote, na uchungu na nchi yangu. Sasa sijui anani confuse na nani, sijui anani confuse na nani.
Sikiliza, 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 sikiliza. Sikiliza Moonlight, Moonlight, Moonlight.
Yes, nakusikiliza.
Moonlight, unanisikiliza? Hebu toka kabisa kule. Hebu piga nondo za maandamano.
Nimejisikia vibaya sana Sama.
Ngoja, nisikilize, nisikilize, nisikilize Moonlight. Moonlight nisikilize. Mimi kwa nini nasema hivyo? Na ndio maana hata yule nilimkataza kabisa kwamba hebu toka huko, Mazale yuko kwenye mlengo wetu, sihitaji hayo maneno.
Moonlight, hebu jikite, kuna maiti zimeonekana mochwari Mount Meru. Kuna maiti zimeonekana Mwananyamala nyingi tu. Na kuna watoto wamepotea 300,000. Tunaendaje katika nchi ya hivyo? Tunakubali vipi utawala wa hivyo? Hebu jaribu
Picha zizidi kurushwa, kuoneshwa. Disemba 9 watu natoka, tuliokuwa nje, tuliokuwa ndani, ili jambo letu lote. Watu tumechoka na huyu mama kiziwi, tumechoka na nadharau mno. Mtu anakuja kupatia, huu ni wakati wa kupatia mbunge mikopo kweli? Yani anatufanyia vitu mbele ya macho yetu, yani anatufanyia vitu mbele, yani ni dharau, ni dharau. Yani sijui niseme vipi, sijui niseme vipi. This is too much. This is too much. Who does she think she is? Tunatoka na tunatoka. Mimi I will support. Mimi ni bibi wa Gen Z mwenzenu. Sijuagi ya mambo, sijui kama tefu niambia kwa Kanuruvazi, nilishajaribugi lakini hana hiyo app ambayo nitamtumia yeye moja kwa moja. Kuna siku moja alikuwa akimwongelea dada mwingine, nikuumia nataka kutuma lakini sijui mpaka nimtumie mtu wa hapa, alafu yeye labda ndo amwakilishie. Unaona, alafu mtu anakuja kuwa accused kwa vitu. Anyway, sina hata cha kusema, kusema kweli wangu. We all know what we need to do.
Ama
Wote tunajua nini tunachohitaji kufanya.
wala usikasirike Moonlight, usikasirike. Sisi wote ni Watanzania. Kwa lugha unaoongea unaonekana ni Mtanzania kabisa halisi. Sidhani kama unaweza ukakaa upande wa wauaji kwa namna tu unavyoongea.
Watu tumechoka mpaka tumekata tamaa. Beni mpaka mimi nimefika kipindi nimekata tamaa.
Usilie, usilie, usilie Moonlight, usilie Moonlight. Haya ni mambo ndo maana mimi kwenye hii live yangu mimi sitaki mtu apande kuja kuwataki mtu.
Yaani nimesikitika sana kwa kweli.
Usipande jamani kuja kuwataki mtu. Njoo uongee nondo za maandamano.
Kuna mtu usiyemjua na unasema uongo. Mimi ni mwe jamani.
Basi wewe jikite tu pale ulipokuwa umejikita.
Ya, nitaendelea nitamfuata Nurvaz, labda nipatie mtu ambaye sasa nitaweza kumtumia hapa ya.
Usijali. Usijali.
Samanini kama nimekwaza mtu, lakini kwa kweli nimeumia. Asante kwa muda wako.
Hapana, usiumie, usiumie. Hapa kwenye live yangu mimi sitaki kabisa mambo ya baikoko. Nadhani wewe unanisikia.
Hata hii leo asubuhi tu nimeamka, nimepigia simu watoto, yani nieces zangu na nephew zangu, nikiwaambia Habil Guguni huko Instagram, kaandika barua, yani nasambaza mpaka familia inaniambia utatuletea shida, unaambukiza watoto hivi vitu, kwa sababu tunajua watu waoga. Tunajua watu waoga. Mtu nimetengwa mpaka na familia, nimetengwa everywhere. Alafu mtu anakuja hapa kuni accuse.
Hiyo usiongee tu. Sisi ndugu zetu wanatuona kama bangi. Mimi ndugu zangu wananiona kama bangi sasa hizi. Yaani hiyo usiongee. Usiongee kabisa hiyo. Acha tukomboe nchi tu, nitaonekana na mia almasi hata ikitoka siku yoyote. Mambo maisha yako
Yeah, lakini mimi msisitizo wangu kwa uwezo, yani kwa upande wangu kitu ambacho naweza kafanya ni kusaidia hata hivyo maji, sijui nini, hiyo tu mimi ndo.
haina tatizo hiyo, itafika tu, itafika.
Yeah.
Nuruvasi anajua atakapofanya, itafika tu, wala usijali.
Okay, asante sana.
Usijali. Asante sana Moonlight, wala usijali. Haya mambo ndo tuko kwenye mpambano, usijali.
Okay.
Okay, asante sana. Usijali kabisa, tuko pamoja. Okay jamani, mkipanda hapa msipande kwa kuwataki mtu. Panda tu pige nondo zako basi. Kuwataki nitaona mwenyewe, nitasikia mwenyewe katika uongeaji. Mimi ndo host. Kwa hiyo mimi nitaelewa tu, wala haina tatizo. Msitaki tena mimi, yani sitaki mtu akipanda hapa azungumzie tena yaliyokwisha. Mimi hayo yameshaisha. Karibuni sana. Mawazo, karibu. Mawazo. Naona neti yako sio nzuri. 001 karibu.